Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka kwenye shirikisho la mpira Afrika CAF kuelekea katika mchezo wa robo fainali katika michezo ya CAF Confederation na CAF Champions League. Sasa CAF wametoa taarifa ya inayohusu kwamba mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates unatarajiwa kuchezeshwa Aprili 17 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Waamuzi watakaotumia msaada wa video assistance referee, kwa tafsiri nyingine ni VAR, pale itakapobidi kutumia ili kuhakikisha maamuzi yanakuwa sahihi. Tayari orodha ya waamuzi wa mchezo huo imeshajulikana sambamba na wale watakaoongoza VAR. Orodha ya waamuzi hao ni kama ifuatavyo: Refali Haitham Guirati kutoka nchi ya Tunisia, Assistant Referee Hali Hassan kutoka nchi ya Tunisia, Assistant Referee namba 2 Samuel Pwadutakam kutoka nchi ya Nigeria, Force Official Sadom Sel kutoka nchi ya Tunisia, Video Assistant Referee Ahmed Eghadur kutoka nchi ya Misri, Assistant VAR Yusuf Wahid Yusuf kutoka nchi ya Misri. Tayari kila anayehusika na mchezo huo ikiwa ni pamoja na vilabu wameshapewa taarifa na shirikisho la soka Afrika CAF juu ya uwepo wa matumizi ya VAR kwenye mchezo huo. VAR itahakiki kwenye mechi zote za timu zilizofuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF. Kwa tafsiri hii inaonyesha kwamba hatua ya michezo hii sasa imeenda katika hatua kubwa kwelikweli, na si kombe tu la shirikisho barani Afrika, kwamba VAR pia itatumika hadi kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo michezo hii ya robo fainali ya CAF itatumiwa na maamuzi ya VAR. Kwa tafsiri hii inaonyesha sasa watu wanatakiwa wawe makini kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Kwa mchezo wa kwanza katika michuano ya kombe la CAF Confederation utapigwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Simba wajiandae na haya sasa, matumizi ya VAR. Na kwa tafsiri hii Simba ndio itakuwa mara yao ya kwanza kucheza mpira au kucheza mchezo wa CAF Confederation kuwa na matumizi ya VAR. Kwa hiyo kila la heri Simba kwenye hatua hii ya robo fainali na kusaidiwa na VAR. Sisi kazi yetu ni moja, kukufikishia habari popote pale ulipo, nje ya mipaka ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko pia tunapatikana kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, na usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali hapa Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Sports Update na hii ni Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com.